Taarifa kutoka katika bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara katika michezo ambayo imechezwa kadhaa hapo juma lililotamatika, na wengi walikuwa na maswali kuhusu mchezo wa Namungo dhidi ya Simba, lakini wengine walienda mbali zaidi wakasema mchezo ambao ulizikutanisha timu vigogo kutoka ukanda wa Tanzania bara ambao ni timu ya Young Africans pamoja na timu ya Singida Black Stars kutoka mkoani Singida. Taarifa ya bodi ya ligi kwenda kwenye vyombo vya habari na sisi tunakuletea kama ifuatavyo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025 ilipitia mwenendo na matukio ya ligi na kufanya maamuzi kama yafuatayo. Hapa nitakupa taarifa ya maamuzi katika timu mbili ambazo ni Simba na Yanga. Simba ambaye alicheza na Namungo kule Ruangwa mkoani Lindi, lakini Young Africans wao walicheza na Singida Black Stars hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, na mashabiki wengi wa soka katika mchezo huo walikilalamikia sana kikosi cha wakulima wa alizeti, hapa nawazungumzia Singida Black Stars, juu ya mchezo ambao walikuwa wameingia nao. Sasa tukianzia na mchezo wa Namungo dhidi ya Simba, mchezo huo ambao ulipigwa katika dimba la Majaliwa kule mjini Ruangwa. Mchezaji wa Namungo Daniel Amoah ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuonekana akimwaga vimiminika kwenye goli ambalo lilihusianishwa na vitendo vinavyoashiria ni imani za kishirikina. Amoah alionekana akifanya hivyo wakati timu ya Simba ikijiandaa kupiga penalti. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya nambari ya 41 kifungu cha 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Hiyo inaweza isikushtue, lakini taarifa ambayo itakayokushtua ni hii ambayo ninakupa sasa hivi, ni kuhusu mchezo huo huo wa Namungo dhidi ya Simba. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi imefuta adhabu ya kadi nyekundu kwa mchezaji wa Namungo Derick Mukombozi aliyeadhibiwa na mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Kamati imefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kuwa maelezo yaliyopo kwenye ripoti ya mwamuzi hayana ushahidi wa kutosha unaoendana na marejeo ya picha mjongeo. Tunakumbuka wote katika mchezo huo ambao ulipigwa katika dimba la Kassim Majaliwa kule Ruangwa mjini Lindi, Namungo ambao walipotea kwa idadi ya mabao 3-0, ilitoka kadi nyekundu na wengi walijiuliza kadi nyekundu hii imetoka kwa sababu gani, lakini hakukuwa na tukio ambalo lilionekana moja kwa moja linaloashiria kwamba ni kadi nyekundu. Lakini baadhi ya mashabiki na wachambuzi wa soka walisema ya kwamba kadi ile ilitokana na huenda mchezaji Derick Mukombozi aliweza kutoa lugha chafu, lugha ya matusi kwa mchezaji mwenzake ama kwa mwamuzi, hivyo kupelekea kadi nyekundu. Sasa majibu ya maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza takriban juma lote hili katika mchezo ule, mchezo wa Namungo dhidi ya Simba, ni mchezo nambari 155, tumepatiwa majibu yake kama ifuatavyo. Hivyo kadi nyekundu imeweza kufutwa. Maswali yanajiuliza kwa mashabiki wengi wa soka. Je, matokeo ambayo aliyapata Simba bao 3-0 huku Namungo wakilazimika kucheza kwa zaidi ya dakika 50 wakiwa pungufu, je, haiathiri ubora wa Namungo ama haijaathiri chochote katika matokeo ya kikosi cha Namungo kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Hilo na kuachia wewe. Tugeukie upande mwingine katika mchezo nambari 159, Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Klabu ya Young Africans imeadhibiwa kwa kupewa onyo kali kwa kosa la viongozi wake kuingia kwenye eneo la kuchezea ambao tunaita pitch area baada ya mchezo tajwa hapo juu kukamilika, mchezo ambao ni wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Viongozi hao wa klabu ya Yanga walioingia uwanjani walisababisha kukosekana kwa utulivu wakati wa mahojiano ya mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 50 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hivyo Young Africans wao wamepigwa tu onyo bila kujali, amini bila Young Africans wao wamepewa onyo kali bila kutozwa faini ya fedha yoyote. Lakini ikumbuke kwamba Young Africans walishinda idadi ya mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo katika taarifa ya bodi ya ligi iliyotoka muda mchache uliopita. Nikaona si vibaya nikusogezee hapa kwa sababu na imani utakata kiu yako ya michezo kwa taarifa hii. Aidha wewe ni Namungo, wewe ni Simba, wewe ni Yanga ama wewe ni mwana Singida Black Stars. Hii ni Sawasawa Media.